Yes, namo mpenzi mtazamaji wa TWM, nikukaribisha sana katika matangazo ya moja kwa moja tukiwa live hapa katika uwanja wa Nashville, kati ya Mapinduzi dhidi ya G kutoka pale Georgia wanakwenda kupambana katika mchezo wa leo, na tayari wachezaji wamekwisha ingia uwanjani hapa. Mwamuzi anakagua kagua kuweka mambo sawa. Kwa hiyo utakuwa nami hapa Tajiri Moyo kwenye chumba cha matangazo hichi mpaka pale nitakapotamatisha matangazo haya. Nitahakikisha kwamba unapata kila ambacho kinachostahili. Karibu sana tuzungumze kimichezo kabisa katika dakika 90 hapa. Mwamuzi pale ndo kwanza anawatazama wachezaji kama wote ni wazima wa afya kabla ya kupuliza kipenga kuanza mtanange huu. Tuko hapa Nashville, Tennessee. Mwamuzi ni Bravo aliyekuwa mchezaji wa timu ya R1 Sports kambini Nyarugusu pale. Sasa hivi anafanya kazi ya uamuzi hapa nchini Marekani. Tuko ndani ya jiji la Nashville, Tennessee ambapo kunakwenda kupiga mbunga hili hapa. Kaa nami katika dakika 90 za mchezo. Mwamuzi anaweka kati pale, anamwambia njooni sasa twende tukianzishe hapa katika uwanja wa Nashville. Uko nami Tajiri wa Moyo, penzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV. Kumbuka hii ni TWM Media kutoka hapa Nashville, Tennessee. Mwamuzi huyu ni Bravo, walio wengi wanamfahamu kabisa, aliwahi kucheza katika timu ya R1 Sport pale kambini Nyarugusu. Ndio Pilato wa mchezo wa leo kama unavyoona kabisa kwenye picha ngavu kutoka TWM Media. Anaohita katikati hapa ili mchezo uanze kuanza mara moja. Ni mwamuzi Bravo anaweka katikati hapa, anawaambia pangeni vizuri hapo mstari, tujaribu kusabiana tunaenea au namna gani. Timu hii ya Georgia United wapo na jezi nyekundu, rangi nyekundu, na timu ya FC Mapinduzi wapo na jezi ya blue na kidogo rangi nyeupe hapa. So ndivyo ilivyo. Ni mechi kali kweli kweli kama unavyoona hapa. Mwamuzi anawaruhusu nadhani kusalimiana mara moja. Goalkeeper ndo captain huyu ana GK anaongoza wenzake kuelekea kule katika mchezo huu ambao unakwenda kupigwa muda si mrefu. Kumbuka uko nami Tajiri wa Moyo na hii ni TWM Media. Kumbuka kusubscribe, like na comment pale ili tuweze kwenda sambamba sambamba kabisa. Kama ndo kwanza mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu hii ni TWM Media kutoka hapa Nashville, Tennessee. Na mimi ni Tajiri wa Moyo kwenye chumba cha matangazo. Huyu hapa ndo mwamuzi ambaye atakwenda kuamua dakika 90 za mchezo wa leo. Kumbuka timu ya Mapinduzi ndo wako nyumbani, maana wao ndo wenyeji hapa Nashville, Tennessee. Wameikaribisha timu hii ya JA United kutoka pale Georgia. Wao ndo wapo ugenini katika mchezo wa leo. Naweza kumuona namba 18 ambaye ni captain anazungumza hapo wawili, ikiwa na captain wa timu ya Mapinduzi FC bwana GK ambaye ni goalkeeper mahiri kabisa. Mwezi uliopita mwezi wa 7 yeye ndo alionekana kuwa goalkeeper bora wa mwezi katika wachezaji wote ambao wanacheza katika ligi za hapa nchini Marekani. Tuandikie comment yako, uko wapi, unatupata ukiwa wapi, unatusikiliza ukiwa wapi, na tutakwenda kupita nayo hapa muda si mrefu. Kumbuka uko nami Tajiri wa Moyo, bila kusahau hii ni TWM Media. YouTube pale tunaitwa hivyo, TikTok, Instagram na Facebook kote ni jina moja tu la TWM Media. Subscribe channel yetu na utakwenda kusikika hapo vizuri kabisa pale, sina shaka yoyote ile. Kumbuka tuko live YouTube TWM Media, tuko pale. Andika, tuandikie message hapo, tutakwenda kujibu para sina shaka yoyote ile. Ndo kwanza mwamuzi hapo anaweka mambo sawa, waweze kuweka mambo vizuri kabla mchezo kutamatika kuanzishwa hapa. Yes, anahesabu kimpunga hapa, sijui kama ni kiasi gani hiki ambacho anakwenda kuchezea hapa, lakini utajua hapo baadaye, nitakujuza wewe mtazamaji wetu wa TWM Media. Wachezaji wote wakiwa sambamba kabisa, wanashauriana kabla mchezo kuanzishwa, wanaweka mambo sawa pande zote mbili, ukiangalia kwa upande wa Mapinduzi na upande wa GA kwa maana ya Georgia hapa United.
wakiwa ndani ya Nashville kabisa. Mchezo uliopita kati ya timu zote mbili hizi, Mapinduzi walifanikiwa kupata ushindi na sasa hivi Georgia hao wamejiandaa kabisa kuja kulipiza kisasi. Sijui kama itawezekana au namna gani. Kaa nami hapa nitakujuza yale yote ambayo yatakwenda kutokea katika uwanja huu wa Nashville hapa Tennessee. Sawa, wanaingia uwanjani. Wakuu, samahani kidogo, tuko live hapa sasa, nataka tupate angle ya kule sababu hapo watu wanazuia kidogo. Na nyinyi mabanda reserve mtakaa chini kidogo sababu tupate nafasi ya kuiona kule, ile pembe za kule. Yeah, kwa hiyo kocha, samahani kidogo ndugu yangu. Hata tukikaa pale utaangalia vizuri tu. Sawa. Tuingie, tusaidiane kidogo hapo ndugu yangu. Tuko live pale sasa, nataka tupate angle vizuri pale tuone vizuri upande huu. Kwa hiyo mtu mata ingia hapo anasaidia kidogo kumwambia kwamba tuko live pale. Yeah. Yes, mtazamaji wa TWM Media, tuko live hapa ndani ya uwanja wa Nashville. Kumbuka kwa nami Tajiri wa kwenye chumba cha matangazo. Mambo ni sawa sawia kabisa. Katika mchezo wa leo ni Mapinduzi. Mwamuzi anaweka mambo sawa, anawakaribisha hapa timu ya GA Georgia United kuanzisha mtanange huu. Anabadili mawazo, anawaambia hapa timu ya Mapinduzi, njooni nyinyi mkaanzishe kipenga hiki. Njooni mkalianzisha mbunga hili. Anakwenda pale namba 88 ambaye ni Mayele kwa jina maarufu, wanaanzisha mchezo hapa timu ya Mapinduzi. Haja amerudisha nyuma kule taratibu taratibu, huku tayari amekosa mchezo ule, ameukanyaga ule na ni wa kurushwa kule katika lango la Mapinduzi. GA wanaanzisha mchezo pale mkononi mwao GA wenye jezi nyekundu, anapandisha kidogo kule, namna gani kule, goalkeeper anaunyaka vizuri kabisa pale GK. Anaanzisha haraka haraka huko, namna gani anarudishwa huku mkononi mwa Mapinduzi, unapigwa juu juu huku, unapoteza mchezo hapa Mapinduzi. Goalkeeper anao ule, anaanzisha haraka haraka kule kwa upande namba 3, anapandisha juu huku, unakwenda kwa kasi kubwa kabisa ule, lakini bado po uwanjani anajaribu kugadi pale beki huyu wa timu ya GA. Refa anasema bado mchezo uko katikati, anzisha huo. Namna gani hapa? Anaukosa mchezo, anapiga kule namna gani, goalkeeper anaunyaka vizuri kabisa hapa. Tazama hiyo. Tazama hiyo namna ilivyopigwa hapo mtazamaji. Goalkeeper ameunyaka vizuri kabisa hapa. Ilikuwa ni manusura kabisa Mapinduzi waweze kupata bao la mapema kweli kweli. Oh. Bala bala. Sijui kuambia wale ndugu zangu wale. Mabosi. Hey. Tena ingia uwanjani. Ni Mapinduzi dhidi ya GA Georgia hapa wanakipiga katika uwanja wa Nashville. GA ndio wanao mchezo ule. Nagonga namna gani wanapoteza Mapinduzi sasa, wanapandisha juu huku kutafuta nani? Hakuna mtu, wanaochukua bila shida kabisa GA hapa. Anafyonga vizuri katika namna gani hapa? Kona ni kona.
Namna gani huko? Kona nyingine. Ni kona nyingine. Ameanzisha kona hapa haraka haraka GA. Unaondoshwa na unakuwa kurushwa kuelekea katika timu ya Mapinduzi. Unarushwa haraka haraka pale GA, unarudishwa tena huku. Haya, Mapinduzi wanaona vizuri hapa. Okay. Mapinduzi bado na mchezo. Umegongwa kule haraka haraka namna gani kule Mapinduzi. Unaondolewa ule na vizuri kabisa na vijana wa GA. Haya, sasa wanaanzisha huko namba 2 anachezwa. Wanapoteza mchezo ule tena. Anarudisha vizuri kabisa kwa kigolikipa GK hapa. Pandisha juu huu. Anamuona Shivo Man. Namna gani kule ameutoa mchezo ule. Mwamuzi anasema ni kona kuelekea katika timu ya Mapinduzi. Hizo bado ni 0-0 hapa.
Ni Mapinduzi FC kutoka hapa Nashville, Tennessee dhidi ya GA kutoka Georgia. Wanaanzisha mpira ule Georgia. Haya, wanarudisha tena pale, namna gani anapandisha juu huku mikononi mwa Mapinduzi. Anapandisha juu huku mtafuta Mayele. Haya, goalkeeper anachomoka pale, anagonga huku, narudishwa huku. GK ananyaka vizuri pale goalkeeper. Haya, anapandisha juu huku Shivomen. Mwamuzi anasema ni mazambi anafanyiwa hapa mchezaji huyu wa GK wa GA kwa maana ya United. Sasa ni foul kutengwa kuelekea katika timu ya Mapinduzi. Tuko live mpenzi mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV hapa Nashville. Mwamuzi anahesabu hatua pale. Angalia tu hapo, angalia. Haya, mwamuzi anaruhusu mpira kupigwa, unagonga kula namna gani katika lango la Mapinduzi na kwenda nje. Free kick. Ilikuwa ni jaribio nzuri kweli kweli mtazamaji wa Tajiri wa Moyo TV, lakini haja useti vizuri kweli kweli. Ona hiyo marudilio hayo. Haya, GK anaanzisha pale haraka haraka, unarushwa hapo, unarushwa tena mara moja, bado anao. Anaanzisha haraka haraka hapa Georgia, anaangalia upande wa kushoto kule, namna gani kule, mwamuzi anasema ni offside. Mwamuzi, kameramani, tuko live jamaa, wewe kidogo kidogo. Wewe na mwili wote chukua tu. Sio kila saa tu ndio unasema ukifika kwenda huko na kisha kule ya Mapinduzi na goli. Anachukua Georgia tena pale. Anaonyeshiwa goalkeeper hapo Georgia, anamwambia jipangeni vizuri. Haya, haraka haraka, uone kwenye mpira. Makosa ya goalkeeper hapa GK. Sijui anataka kufanya kitu gani hapa. Ona uzembe kweli kweli wala goli ile hapa. Uzembe kabisa wa goalkeeper GK. Anaruhusu bao la kizembe kweli kweli. Anaruhusu bao la kizembe kabisa hapa GK. Pigwa goli la kizembe sana Mapinduzi. Hatari katika lango la Mapinduzi namna gani na kwenda nje. Ilikuwa ni patashika. Wewe kamera yako ya TV mpaka niko na pesa hii sehemu nani? Nashville tuoneshe. Ni kwa ripoti tena sumbua sana kuweka sauti.
Nani huyu? Eh? Hey, hey. Saka ungwana. Saka tumu mwana mechi. Umupati timu beni. Tumko kuheshimiana magorani. Ala kwa ore itu kuheshimiana. Saka ro petit beka tawi wa mampa mbele mbakolo. What a save hapo timu juu ya goalkeeper wa Mapinduzi. Ilikuwa ni hatari kabisa, pesa za maji. Sikiona hiyo. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Ni kona ile inapigwa kuelekea katika lango la FC Mapinduzi. Ni free kick kuelekea katika lango la Mapinduzi FC. Kumbuka Mapinduzi bado wako nyuma bao moja. Ni free kick, eneo la hatari kweli kweli, mtazamaji wa TWM Media. Napigwa kule, naondolewa hapa na Silverman, arudishwa huko kwenda nje, ni wa kurushwa kuelekea katika lango la Georgia. Bado kipindi cha kwanza katika uwanja hapa Nashville, Tennessee. Kumbuka kuna tajiri wa mwaka chumba cha matangazo. Georgia bado wanaongoza kwa bao moja dhidi ya Mapinduzi FC kutoka hapa Nashville, Tennessee.
Jabo kila mwe. Kuja mbe wa kama nditela. Basi mbe ola basi. Kocha, kocha. Sio taratibu unakuja paka huku kwa nini? Hapana. Ona. Naam, na mpenzi mtazamaji wa TWM Media, karibu sana kwenye matangazo ya live moja kwa moja kutoka hapa Nashville, Tennessee. Ni mtanange kati ya Mapinduzi na GA Georgia kutoka pale Georgia, ndo wapo katika uwanja hapa wa Nashville ambapo Mapinduzi FC wanawakaribisha GA kutoka pale Georgia katika mtanange huu katika siku ya leo. Kumbuka bado mchezo kipindi cha kwanza na hawajafungana wote kwa pamoja. Ndio mchezo unaanza hapa muda si mrefu ndio umeanzishwa mchezo. Kwa hiyo tushuhudie hapa dakika zote hizi. Mwamuzi anasema ni mazambi na ipigwe kutoka katika timu ya AGA kwenda Mapinduzi. Sisi haraka haraka huku bado mchezo hujatulia kwa pande zote mbili. Wanagonga gonga tu ovyo ovyo hapa pesa za maji. Bado hujatulia kabisa. Mapinduzi anarusha mpira ule, unarushwa kule haraka haraka kule namna gani, kuna gonga kichwa unarudishwa huku. Haya, wanapoteza mpira ule Mapinduzi. Kati mwa uwanja namna gani tena wapoteza GK. Mapinduzi tena na mpira ule. Anashusha chini kule kwake namna gani na Justin. Anaangalia namna gani ya kupiga na kupandisha kule, anakataa. Bado mikononi mwa naondosha vizuri sana pale namba 5 ule wa timu ya Mapinduzi. Anazisha haraka haraka hapa Georgia. Kula mtu chenga vizuri na anaenda kule anakataa. Mwamuzi anasema ni fair play, tuendelee. Anaangalia upande wa kushoto kule namna gani Georgia ule. Na ukamata vizuri pale GK. Anaanzisha juu huku. Atuliza vizuri Mayele. Nani hapa katikati mwa uwanja anagonga kule. Shivomeni. Georgia anaanzisha vizuri kabisa hapa. Anapandishwa juu huku. Kataa Venasi namba 18 hapa. Na ni wa kurushwa kuelekea katika lango la Mapinduzi. Timu ya JA United ndio wanaanzisha mchezo, wanaanzisha haraka haraka hapa. Mpira katikati ni gonga gonga tu hapa. Unaona vizuri hapa GA imegonga pasi kidogo kidogo kweli hapa. Kati mwa uwanja wanaokataa.
Ni Mapinduzi sasa. Namna gani hapa? Mwamuzi anasema ni offside, ni offside. Ngoja uone hiyo. Mwamuzi anasema ni offside ile. Ilikuwa ni shambulizi nzuri kwa timu hii ya Mapinduzi. Hey! Hey! Wewe unaangalia kamera, sio unaangalia kamera. Mchezo bado ni 0-0 hapa watazamaji wa TWM. Ni goal kick.
Sogea tena. Kocha kona huko. Okay. Hii! Ni wapi la lola? Eh? My God. Lord, tika wewe. Kocha, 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 kocha. Kocha. Kocha, utavuka uwanja. Kocha, kocha. Utapigwa rungu. Utapigwa rungu. Ama ina na vilola maji lola. Hii!
Yes, penzi mtazamaji wa Tajuri Mo TV, ni mapumziko hapa katika uwanja wa Nashville ambapo Georgia anaongoza bao 2, anaanzishwa kule haraka haraka, namba 10 na namba 6 bado anao Georgia, hatari katika lango la Mapinduzi. Huyu GK huyu, tazama ile ilivyokuwa pale. Ilikuwa ni hatari katika lango la Mapinduzi. Haya, Georgia anao mpira katika lango la Mapinduzi kwa namna gani? Kuna mtu chenga, hatari katika lango la Mapinduzi. Namna gani hapo? Refa anasema, mwamuzi anasema ni goal kick. Mwamuzi anasema ni goal kick, tayari mchezo umeanzishwa pale. Inagongwa juu huku, hakuna mtu pale, rahisi sana. Narudishwa huku kwa timu hii ya Georgia, anatoa mpira ule goalkeeper. Haya sasa, katikati mwa uwanja unamilikiwa na Mapinduzi, anagongwa huku, namna gani isivyo men. Mwamuzi anasema ni offside. Huyu Sivomeni huyu kama anaogopa mpira sijui namna gani kweli kweli. Haya, Georgia anapandisha kule juu juu, hata katika lango la Mapinduzi namna gani kule. Bado mchezo ule anatoka kabisa vizuri vizuri sana beki huyu. Amini ni namba 6 wa timu ya timu ya Mapinduzi. Nagonga haraka haraka huku. Natolewa nje. Hatari. Mwamuzi anasema ni offside. Tayari katika lango la timu Mapinduzi namna gani kule, natolewa nje pale na Venus. Maridadi kweli kweli, ile ni kona. Ni kona inapigwa kuelekea katika lango la Mapinduzi, penzi la maji. Mgurumo unaosikia huo ni mgurumo wa ndege kabisa, ikiwa inatoka toka karibu na maeneo ya uwanjani wa ndege hapa. Haya, kona inapigwa, wanaanzisha wao kwa wao hapa timu hii ya GA. Wanaona vizuri katika lango la Mapinduzi, bado wanao wanaochukua mpira vizuri Mapinduzi hapa. Haya, Domi na mpira ule, Imayele ule namna gani anaukata huku, hakuna mtu bado, Mapinduzi wako nao, inapandishwa juu huku.
Golikipa ametoka wapi huyu? Leo ni hatari katika timu ya Mapinduzi, maana kila wanapojaribu haya bado wanaanzisha mpira ule namna gani Mapinduzi kule yeye. Huyu goalkeeper huyu. Tazama hiyo. Tazama ile. Almanusura namna gani goalkeeper ameokoa kabisa vizuri timu hii ya Georgia. Ni mpira wa kurushwa pesa za maji. Anarushwa huko. Namna gani huko? Mapinduzi wanatoa bao kosa ile. Tazama mashabiki. Tazama mashabiki. Tazama mashabiki wanaofurahia hapa. Ni 2-1 faida ya timu ya Georgia. Wao ndio wanaongoza bao 2, Mapinduzi huku ikiwa na bao 1. Dakika ikiwa ni golikipa ameunyaka vizuri kabisa kiurahisi hapa, anaanzisha haraka haraka kule kwake namba 5. Namna angalia namna gani apiga anapandisha juu huku. Wanaondoa hapa timu ya Georgia. Mmoja anasema sio offside, tucheze mpira. Kona. Ilikuwa ni shambulizi nzuri iliyoandaliwa hapa na timu hii ya Mapinduzi. Tazama ile. Wameotoa kabisa, wamekuwa makini sana mabeki hao wa timu ya Georgia, na ni kona ile inapigwa kuelekea katika lango la Georgia. Tazama hiyo, tuone ni kona inapigwa. Anapandisha juu juu huku, kichwa kile namna gani hapa Dormi. Bado kosa kosa zinaendelea. Tazama hiyo. Mmoja anasema ni offside. Bila kupigia kamari. Kupigia kamari timu ya Uturuki. Ni free kick. Haya.
Wanaondoa zote mbili hapa Mapinduzi. Ehe. Lala. Namna gani hapa Georgia wanaruhusu mabao yote mawili kuondolewa katika kipindi cha pili. Namba 14 amini kinachotokea katika uwanja huu wa Nashville. Haya, Georgia sasa wanaonyesha mpira ule. Georgia namna gani kule? Georgia huku anachukua na dakika 90 zimetamatika hapa katika uwanja wa Nashville. Dakika 90 zimetamatika hapa. Nini, watakwenda kwenye mikwaju ya penalty au namna gani? Ni mikwaju ya penalty. Ni mikwaju ya penalty. Mwamuzi anasema twendeni kwenye mikwaju ya penalty hapa, hamna kulala. Ngoja nisogee hapa mpenzi mtazamaji uweze kupata shot nzuri kweli hapa katika mikwaju ya penalty ya Georgia. Mwamuzi anajipanga vizuri kuhakikisha kwamba anaamua na mikwaju inakwenda vizuri kabisa. Georgia ndio anakwenda kuanza kupiga mikwaju ya penalty hapa. Haya, Georgia namna gani? Georgia! GK anakataa pale penalty ya kwanza wamekosa Georgia. Tazama hiyo. Wamekosa penalty ya kwanza, GK ameupiga ule vizuri kabisa. Wanashindwa penalty ya kwanza hapa Georgia. Wanashindwa penalty ya kwanza hapa Georgia. Anakwenda kupiga penalty kwa upande wa Mapinduzi ni Forlan. Yeye ndo anabeba matumaini katika penalty hizi. Ni aidha Mapinduzi ongoze au na wao wakose. Tusubiri tuone hapa Forlan. Forlan ndani. Naweka ndani hapa Forlan. Tazama hiyo. Ilikuwa ni kombora kweli kweli. Tazama namna alivyopiga pale, kapandisha juu kidogo, goalkeeper alikuwa hana namna ya kufanya. Hey, hey. Ni Mapinduzi 1 Georgia 0. Ni mikwaju ya penalty, mtazamaji wa TWM Media. Mwamuzi anaamua kupiga mpira huo. Anajipanga namna gani huko ndani? Na upiga ndani kabisa. Tazama hiyo katika marudilio. GK kajitupa kweli kweli. Haya, mchezaji sasa wa timu ya Mapinduzi naye anajiandaa hapa kwenda kuamua au kwenda kuipatia furaha timu ya Mapinduzi. Mwamuzi anaamua penalty pigwe. Piga ile ndani. Piga ndani hiyo. Tazama marudilio ilivyokuwa hiyo. Golikipa alijaribu kufuata lakini mpira ulikwenda pembeni kabisa. Alikuwa hana namna ya kufanya na penalty zao mbili zote ambazo wamezipiga. Haya ni Georgia sasa. Ni Georgia ndani. Ile hawezi ukashika brother. Hawezi ukashika hiyo. Hawezi, tazama hiyo. Huwezi kushika hiyo. Ile kupigwa kwenye engo mbaya kweli kweli. Golikipa alijaribu kufuata lakini mchezo au mpira ule kupigwa kiprofessional kabisa.